Mambo vipi? Hii inaitwa Latest Info kutokea hapa Ngomo Media. Top of next one ni kuhusiana na issue ya Ebitoke pamoja na video vixen maarufu ambaye kwa sasa amegeukia muziki Official Nai. Siku zilizopita nyuma Ebitoke aliachia wimbo wake ambapo komenti zikaanza kuwa nyingi sana, watu wakidis wakisema kwamba hana sauti ya kuimba, wimbo mbaya, muziki hauwezi. Na miongoni mwa watu ambao walitoa komenti hizo ni msanii na video vixen Official Nai. Sasa kwenye moja kati ya interview na moja kati ya online TV, Ebitoke amezungumza kwamba komenti ile kiukweli ilimkwaza sana na kumuumiza sana kwa kuona kwamba mwanamke mwenzake ambaye angekuwa ndo mstari wa mbele kabisa katika kumsapoti, lakini amekuwa mstari wa mbele katika kumdisi na kumsema vibaya kwa comment mbaya kuhusiana na wimbo wake, na akisema kwamba yeye ni mpambanaji kama alivyokuwa mpambanaji vile Official Nai kwenye video vixen, so yeye angekuwa mstari wa mbele sana kumsapoti mwanamke mwenzake.
Tia naye sio ndo naye sio ndo nani.
Nai Official.
Kwanza yeye anaongea ana unyama gani?
Anajiita mnyama mkali.
Alafu kwanza anaongea hivyo kama nani hapa Tanzania?
Video Vixen maarufu,
Anafanya nini? Ana uvigizi nini video vixen gani maarufu hapa mjini? Kwa kipi alichonacho hapa mjini?
star mkubwa.
Na ofisi yake ilivyo ndogo kama kibanda cha choo. Zile za kulipia za makumbusho, unazijua zile. Kwanza niache. Niliona ile comment yake nikela, unajua eh. Apewe mic ya aimbe kama ninavyoweza kuimba mimi.
Na nyimbo yake anataka kuachia.
Akaachia na nani huyo? Sikiliza, sio kwamba namsema kibaya, mimi naongea ukweli. Ye mwenyewe maisha yake hapa mjini ni ya amshukuru nani Moni, nani huyo bwana yake.
Wameachana lakini.
Ya, na vizuri wameachana. Kwa sababu yeye ni chuki gani ambayo anaweza akaipata akaenda kumnini mtoto wa kike mwenzie ambaye anajaribu kupambana. Na ndio maana nakwambia wasichana sisi hatupendani. Kwa sababu mimi nitafanya kazi yangu, afu msichana tu from nowhere hajulikani yeye ni nani hapa Tanzania, anakuja ananiambia oh, sio nyimbo mbaya. Oh, nilimwangalia nikasema huyu dada, nikamshusha afu nikampandisha. Angekuwa na chamana hapa mjini ningesema naheshimu kauli yake, labda niongeze juhudi. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe aliongea kwa kuniataki na mimi namwataki. Hana chochote hapa mjini, anaishi kwa kuungaunga, maisha yake kupanda bajaji kila siku. Hana gari, hana nyumba. Kaka chake kinyuki kaangalia, unazijua vile vyo vya makumbusho vile. Mimi nitarudia hiyo kauli. Vyo vya kulipia vya makumbusho ndio kiofisi chake. Angekuwa na cha kujifananisha na mimi, basi mimi ningemshauri.
Unaweza kuniambia Ebitoke wewe na Nai Official wewe ni star?
Sasa juzi kati hapa napo Official Nai ameacha wimbo wake na akapata nafasi ya kuperform katika stage ya Tumewashatua ya issue ya Wasafi Brand na Wasafi Media, ambapo katika stage naye alionekana kama anafoka, kitu ambacho kilimfanya Ebitoke aje kureply na kusema kwamba Official Nai alimdiss kwamba yeye hajui muziki, lakini mbona kwenye stage anapiga kelele, haeleweki anachokiimba. Sasa pia juzi hapa amefanya interview kwenye online TV moja, Ebitoke amezungumza mengi na kusema kwamba kama Official Nai angekuwa ni mtu ambaye ana kitu cha muhimu na kitu cha msingi anachokifanya hapa Tanzania, basi ange respect na kuheshimu ile kauli aliyoitoa mwanzo ya kusema Ebitoke hajui muziki. So kitu ambacho angeenda kukifanya Ebitoke ni kuweza kuongeza juhudi katika kazi. Lakini Official Nai mwenyewe, Ebitoke anazungumza kwamba Official Nai yeye mwenyewe maisha yake ya kurandaranda, ya kudangadanga, haeleweki, anapanda bajaji. Pia amedis mpaka ofisi yake ya mambo ya urembo akisema kwamba ofisi yenyewe ni ndogo, ofisi inafanana kama na kibanda cha choo. Sasa mimi hayo ni kuachie wewe Mtanzania uweze kucomment uniambie kwamba kati ya Ebitoke na Official Nai nani muziki anaweza, nani anaweza kufanya muziki, kwa sababu wote wametokea katika vitu vingine. Ebitoke ametokea katika uchekeshaji, sasa hivi anafanya muziki, na Official Nai ametokea katika video vixen and this time anafanya muziki. Nani ngoma yake ni kali, kwa sababu wote washaachia ngoma, na nani ambaye muziki unamfaa na nani ambaye muziki atauweza.